This generation,
Kizazi hiki
we must know what the Lord has delivered to us.
lazima tukajue ni nini Bwana ametupatia.
In a very small way, the Lord can begin to use you, and before you understand, before you know, the Lord is using you mightily in a way that you have never imagined.
Katika njia hiyo hiyo ndogo, unaweza kusema ni ndogo, lakini Mungu anaangalia wakati ule ukitii, ataenda kukutumia katika njia kuu.
If you be faithful in that small way,
Ukiwa mwaminifu katika hali hiyo kidogo,
the Lord is not waiting for you until the day you begin to prophesy, interpreting tongues and praying, doing somersaults, that he may begin to use you. The Lord wants to use you now.
wakati Mungu haangalii kwamba wakati ule utakuwa sijui mkubwa namna gani, anaangalia ya kwamba wakati huu kile kidogo katumie katika ufalme wake.
Where are these men and women
Wako wapi wamama hawa na watoto wazee hawa
who are going to say no to the temptations of the day?
watakaosema la katika majaribio siku za leo?
A people who are not sluggard.
Watu ambao si wavivu.
We have read about the servant who was given one talent.
Tumesoma kuhusu mtumishi aliyepewa talanta moja,
He went and hid it, that he may be involved in his own business without being disturbed.
alienda kaificha ili kwamba akafanye mambo yake mwenyewe pasipo kusumbuliwa.
Listen, God is looking for men and women
Sikiza, Mungu anaangalia, anatafuta wanaume na wanawake
who he has deposited gifts and talents
ambao kwao ameweka vipawa mbalimbali
and given them abilities and opportunities
na amewapa uwezo na nafasi
that they may serve him
ili kwamba wakamtumikie katika siku hizi za mwisho.
in these last days. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He was called
Aliitwa
lazy.
mvivu.
Let us read.
Wacha tukasome.
Lazy and unprofitable servant.
Mvivu na mtumishi asiyefaa.
Why didn't you deposit my money in the bank?
Ni kwa nini haukuweka pesa yangu katika benki?
If Jesus comes today
Kama Yesu akija siku hii ya leo na aanze kukuuliza, nataka kukulipa,
and he wants to ask you, "I want to pay you, but show me
lakini nionyeshe
what I must pay you for.
kile ambacho naweza nikakulipia.
Show me your services with this talent, the ability, and the opportunity that I gave you. Just prove to me whether I should pay you."
Nionyeshe utumishi wako kwa talanta hizi nilizokupatia na vipawa.
The Bible is very clear.
Ni lini nitakulipa? Biblia iko wazi.
Everyone will be paid according to his work.
Kila mmoja atalipwa kulingana na kazi yake.
And I'm pointing you to Jesus
Na nakuelekeza kwa Yesu
that you may serve him, because he's coming back very soon.
ya kwamba ukamtumikie, kwa sababu anakuja hivi karibuni
And he is coming with a gift in his hands
na anakuja na ujira wake
to pay everyone according to his work.
kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake.
Somebody say hallelujah.
Mtu akaseme haleluya.
You see, those abilities
Unaona, huo uwezo
should be used to take advantage of opportunities.
ni wa kutumiwa ili kwamba ukaweze kushika zile nafasi zinatokea.
So you have abilities.
Kwa hivyo unapo vipawa.
With those abilities,
Kwa hivyo vipawa,
when you get an opportunity
wakati ule umepata nafasi tu
to make sure that that gift is working within this opportunity,
ili kuonyesha kwamba ile kipawa kimefanya kazi katika ile nafasi, unachukua hiyo nafasi, unachukua hiyo nafasi
you grab it. You grab the opportunity to prove the gift of God in you,
ili kwamba ukaonyeshe uwezo wa Mungu ndani yako,
to prove the ability that the Lord has given you through his grace.
ili ukadhihirisha ule uwezo ambao Mungu amekuneemisha kwayo.
Not to be chased around.
Si kwamba uwe wa kusukuma sukuma hapa na pale.
Dada uko wapi?
Dada, where are you?
Tuko karibu kuanza ibada, waimbaji Unafanyia mchungaji, ole wako, kwa maana siku itafika na utaulizwa.
And at that time you're worshiping.
Hakuna shida, usitafsiri hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
We want to be told of how we are going to be blessed.
Tunataka tuambiwe vile tutakavyobarikiwa.
Somebody say, I'm going to receive millions by the end of next month. Those are the things that you want to hear. And we want to.
Mtu aseme tutabarikiwa baada ya mwisho wa Christmas.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord called me
Mungu aliniita
to teach people
kuwafundisha watu kuangalia sheria zake,
to observe his laws. All the things that Jesus Christ said.
maagizo yale Mungu ametuagiza.
I was not called to entice anybody.
Sikuambiwa nikaweze kubembeleza mtu yoyote.
I have nothing in my ministry. My ministry does not have that.
Huduma yangu haina hiyo.
Are you understanding?
Tunaelewa
What I see, what the Lord shows me in a person.
kile ambacho Bwana amenipa.
If the Lord shows me
Bwana akinionyesha ya kwamba ndugu John
Brother John, and he tells me he has a gift,
na aniambie ako na kipawa fulani
and he can teach the word of God, I tell him, John, on Sunday, you'll be preaching.
na anaweza kufundisha neno la Mungu, nitamwambia Yohana, Jumapili hii utaenda kuhubiri.
Saa hiyo ndio umuona sifa mzima. Thinking that he is serving me. You know what God does?
Unajua Mungu atafanya nini?
Anazima hiyo kipawa.
Anaondolea hiyo kipawa.
Pigia Yesu kwa makofi kwa lazima.
Pigia Yesu makofi kwa lazima.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The talents are given or were given according to the capacity of the individual to perform it.
Talanta zilipeana kulingana na kila mmoja na uwezo ule Mungu alimpatia.
And the Lord is expecting
Na Mungu anatarajia
you are Lord. Somebody tell your neighbor, you are Lord.
mtu amwambie mwenzake, Bwana wako
You are Lord is expecting you.
anatarajia wewe, halo,
Hello? To be obedient to him.
uwe mwaminifu kwake
And you use that which he has given you.
na kutumia kile ambacho amekupatia.
There is nobody who is empty-handed.
Hakuna mtu ambaye anasema hana kitu.
None, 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 none.
Hakuna, hakuna, hakuna.
If I find anyone claiming her to be his wife,
Akipata mtu akisema mimi ni mke wake,
I will turn blue.
anasema atakuwa wa samawi.
But my problem
Lakini shida yake
will not be with the one who is claiming her.
haitakuwa na yule ambaye atasema mimi ni wake.
My problem,
Shida yake
where will it be? Yeah, hapana.
itakuwa wapi?
My problem will be with her.
Shida yake itakuwa mimi,
Because she knows
kwa sababu ninajua
there was a process that was followed.
kuna namna fulani ama mtindo fulani, mambo fulani yalifuatiliwa.
There were those who went and sat down.
Wazee walienda wakaketi,
And I was told to pay whatever I was told to pay.
na akaambiwa alipe kile aliyoambiwa alipe.
Fungua mlango, funga mlango. Weka askari, all those things.
Close, open, mambo hayo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Bring sufuria, bring mabeseni, bring majembe, bring the and I took all of them.
Lete sufuria, lete jembe, lete shiti, na akapeleka zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Bring this amount of money.
Lete pesa hii, na akafanya hivyo.
Then I was told,
Alafu akaambiwa
she is your wife.
huyo ni mke wako.
Hallelujah.
Haleluya.
And I was told, now you have the title deed.
Na akaambiwa sasa wewe uko na kibali.
Then
Halafu
another useless man
mtu mwingine ambaye hana maana
comes
anajitokeza.
and tells her that was paid was peanuts.
Alafu anasema kile kilicholipwa ni kitu kidogo tu.
Hello? I will spoil you.
Nitakurembesha,
I will spoil you.
nitakuonyesha mambo.
Yeah? You want V8? Hello? You want Range Rover? You want to live in heaven, come back in the morning?
Unataka mambo yale makubwa makubwa kama hayo, V8 nini nini.
And because lies are sweet,
Na kwa sababu uongo ni mtamu,
I believe she cannot follow any lie. Praise God. Even if she's given all those things,
hata kama nikipewa vitu hivyo vyote
it is how he's going to enjoy them.
ni vile nitaenda kuvi-enjoy.
But the one who is giving
Lakini yule ambaye anatoa
cannot go to her father.
hawezi kwenda kwa baba yangu.
Hello?
Hello?
Cannot go to that home.
Hawezi kwenda kwa nyumba ile.
One person tries.
Mtu mmoja akijaribu,
Ajaribu. Mmoja akijaribu tu. Yeah? Wewe hujui Osman wenu, unamuona mpole. Sema tulipokea mahali, wewe ni nani? Panga. Praise God.
anasema kuna
Now, if you have deceived her, if you have deceived her, go enjoy your life there.
sasa kama umemdanganya wewe, enda
We don't know you.
ukafurahi maisha yako kule, hatukujui.
We know Kimani Wandicho.
Tunajua Kimani wa
Baba Njeri.
Father of Jerry.
Hello?
Hello.
Tunaelewana? Therefore, any service that you are seduced to do by the devil
Kwa hivyo kila utumishi ambao utachochewa na adui ukaufanye haujulikani mbinguni.
is not known in heaven. Jesus paid for your debts.
Yesu alikulipia madeni yako.
Jesus owns you.
Yesu anakumiliki wewe.
Are you understanding?
Tunaelewa haya.
Jesus owns you.
Yesu ni wako,
And he is your Lord.
naye ndiye Bwana wako.
He has given you talents, abilities, and opportunities.
Amekupa talanta na uwezo na nafasi.
I cannot wait to go to my house and eat
Hawezi kungojea kwenda kwa nyumba yake na kukula
if I have not provided her with sufuria, jiko, hata kama hakuna gasi, hakuna makaa, angalau kuni.
kama hajaweza kuleta sufuria, jiko ama kuna makaa na hata kuni na gasi.
What will he cook with?
Nitapika na nini?
Are you understanding? I can't go and claim food,
Tunaelewa. Hawezi kuja na kuitisha chakula
and yet I have not provided anything.
na huku hajatoa chochote.
I provide food, I provide utensils, sufurias.
Ninatoa chakula, ninatoa vyombo, sufuria,
We get what we call them cutlery and crockery,
jina lolote ile tunaviita vyombo vya jikoni na hiyo maglasi, mabilauri.
plus glassware. Are you understanding? I have provided.
Tunaelewa. Nimetoa hizo zote.
On top of that, before I leave the house, I must know whether there is food or no.
Juu ya hayo, kabla sijatoka nyumbani, lazima nikajue kuna chakula ama hakuna, ili kwamba nikirudi jioni
And as I'm going back in the evening, I don't go home empty-handed.
siwezi kwenda mkono mtupu.
The same with God.
Ni hivyo hivyo na Mungu wetu.
He has provided us with all apparatus.
Ametupatia kila kitu tunachohitaji.
He has given us everything that we need to serve him.
Ametupatia kila kitu
Kihitaji kumtumikia.
tunachohitaji kumtumikia.
But where are we?
Lakini tuko wapi?
Where are we?
Lakini tuko wapi?
Tell your neighbor, God is serious with you.
Mwambie mwenzako Mungu amemaanisha na wewe.
I said God is serious with you.
Nasema Mungu amemaanisha na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
He is not there telling you, how are you, Toto?
Hako pale kukwambia unaendeleaje mwanangu.
No. He will whip
Miujiza mara mbili.
So much busy with internet, with the phones. Even if you call them for prayer, they don't want to pray. Why? Because their mind has been polluted. The desire to see God has been stolen. They are just there. They say, I know my God is going to bless me. Maybe another God.
Wako busy, wamejishughulisha na mambo yao, wako kwa internet, wanafanya kila kitu, hawana tamanio la Mungu tena, maana akili zao zimepofushwa.
To a point, even in church, you find people with their phone, in Facebook, and the preacher is preaching, and he is posting this, and he says, oh, I was in church today. Jehovah is going to bless me. You are a big liar.
Cha kustaajabisha, hata kanisani wako hivyo hivyo busy na simu zao, wanatuma ujumbe, wanafanya nini, na huku mhubiri anahubiri.
Na wengine wanatafuta bigiji. Hi. I'm in church. Pastor is very tough here. Not me. Na mwingine anakuambia, here, blessings are being released. Wait, I'll talk to you. We are being called for that the pastor may release blessings of our lives. Hi, bye. Shindwe!
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe! Are we understanding?
Tunaelewa.
That is why
Hiyo ndio kwa sababu
Satan is playing his game anyhow.
shetani anacheza michezo yake vyovyote vile,
Because God called you
kwa sababu Mungu alikuita wewe
and he gave you a gift.
na akakupa kipawa, na zaidi ya hayo
And above all, he has given you the grace.
amekupa neema.
Hello? He has given you the grace.
Halo, neema
So, hebu niruhusu niongee Kiswahili.
ili kwamba
Simama tu hapo hapo. Niangushe bomu moja hapa. Sikia. Amekupatia kipawa na anatarajia umtii to the letter. Hello? Now you are making God
sasa unamfanya Mungu
to chase us everywhere. Wewe.
kukufukuza ama kukimbiza kila mahali
Wewe nani kuja hapa, unakumbuka kuna ibada wewe kuja hapa unakuja kuja wewe.
namna hiyo.
Sikia. Siku atakunyamazia. Halo? Siku atakunyamazia. Hiyo ndio siku utajua kweli kumbe English ni Kizungu. I tell you. Hallelujah.
Haleluya.
Our God is serious with us.
Mungu amemaanisha na sisi.
That is why Jesus had to go on the cross.
Ndio maana Yesu akaenda msalabani.
That is why he went through all what he went through.
Ndio maana akapitia yale yote ambayo alipitia.
Not that we may live a careless type of life.
Sio kwamba tukaishi maisha ya hivi hivi tu.
He wants us to be serious with him.
Anataka tumaanishe naye mwenyewe.
If I paid the dowry,
Kama alilipa mahari, alikuwa amemaanisha na mimi.
I was serious with her. There were so many other women.
Walikuwa wanawake wengi huko nje,
Warefu, wafupi, wafupi, warefu, warefu, but
lakini
I was serious with her.
alikuwa amemaanisha na mimi,
And I paid the dowry.
na akalipa mahari na akapatana na akaweka upendo wake kwangu,
I negotiated. And I showed my love to her. And I showed my love to her, to her people.
na akaonyesha upendo wake kwangu, kwa watu wetu.
Therefore, she has no choice
Kwa hivyo sina chaguo,
than to be serious with me.
lakini nikawa nimemaanisha na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.